Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, katika siku za karibuni tuliweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huo uliweza kuchezeka tarehe 17 na kikosi cha Simba kiliweza kuondoka nchini tarehe 15, yani siku ya Ijumaa. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwashtua watu wengi ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao waliweza kuondoka nchini Tanzania. Kikosi kilikuwa na jumla ya wachezaji 24, lakini swali na kizungumkuti kikawa kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye hakuweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa za ndani kabisa ambazo tunakupatia ni kuhusiana mchezaji huyo ameendelea kuonyesha swala la utovu wa nidhamu katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wakaamua kumwadhibu na kumwacha katika nchi ya Tanzania, hawakuondoka naye kwa sababu mchezaji Jonas Gerard Mkude amekutwa na hatia ya kuto kusema ukweli. Kwa sababu gani? Ngoja tukujuze kilichojiri. Unavyoambiwa, imefichuka kuwa sababu kubwa ya kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude kushindwa kusafiri na timu hiyo kwenda nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ni kitendo cha mchezaji huyo kukosa ripoti ya vipimo vya afya. Ishu yenyewe imekuwaje? Fahamike wachezaji 24 wa Simba waliondoka siku ya Ijumaa jioni kwa ndege ya kukodi kuelekea Gaborone, Botswana kwa ajili ya mchezo huo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika uliopigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa taifa wa Botswana, na Simba ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambalo lilifungwa dakika ya pili kupitia kwa Tadeo Lwanga na dakika ya 5 kupitia kwa John Raphael Bocco. Unavyoambiwa, moja ya taarifa ambazo zinatoka ni kwamba Mkude alishindwa kusafiri kutokana na kukosa ripoti ya vipimo vyake vya afya ambavyo ni miongoni mwa mahitaji ya lazima kwa wachezaji wote watakaoshiriki michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ishu nzima ilikuwa hivi, siku chache kabla ya safari ya kuelekea Botswana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, wachezaji na viongozi wote walienda kupata vipimo kwenye moja ya hospitali kubwa hapa nchini iliyopo Dar es Salaam, akiwemo Mkude. Lakini baada ya kufika hospitalini hapo, Mkude akatoweka katika mazingira ya kutatanisha licha ya juhudi za kumtafuta, lakini hakupatikana. Cha ajabu, siku ya pili alikuja katika mazoezi kama kawaida, na alipoulizwa kuhusiana na kilichotokea hospitalini akajibu angekwenda kupima, lakini haikuwa hivyo mpaka siku Simba wanaondoka, na alipoleta pasi yake ya kusafiria akaambiwa hawezi kusafiri kwa kuwa hana ripoti ya afya. Ana ripoti ya afya, kwa hiyo alishindwa kusafiri na wenzake. Lakini kwa upande mwingine, hii si mara ya kwanza kwa Mkude kuripotiwa kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu katika kikosi cha Simba Sports Club. Hata mwishoni mwa msimu uliopita tuliweza kuona mchezaji Jonas Gerard Mkude hakucheza michezo mingi kama wenzake. Hii ni kutokana na kukumbwa na swala la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kilichoshindwa kumsafirisha kwa sasa ni Mkude wakati anaenda kufanya vipimo na wenzake, yeye aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha eneo la hospitali ambalo kikosi cha timu ya soka ya Simba kilikuwa kikifanya vipimo. Lakini kwa upande mwingine Mkude inavyosemekana kwa sasa ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club na ameanza kufanya mazoezi na wenzake kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado benchi la ufundi linamwangalia mchezaji huko kwa undani, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita aliweza kubikwa na baadhi ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa mtukutu akichelewa mazoezini, lakini kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuoji sana na kusema kwamba Mkude ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anahitaji kuwa mfano wa kuigwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na kwamba yeye ndiye mchezaji ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu. Kwa nini sasa Mkude anafanya vitendo kama hivi? Hata ukiangalia Mwishoni mwa msimu uliopita kupitia kwa kamati ya maadili ya Simba Sports Club inaongozwa na Kamanda Kova, basi waweza kukaa na kuona kwamba Mkude inabidi akachekiwe akili, akachekiwe utimamu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini Mkude hakuweza kufanya hivyo, na mwisho wa siku Mkude aliweza kusamehewa na mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez ambaye aliweza kumsimamisha Mkude. Kisha mwaka huu tunaona tokea arudishwe ndani ya kikosi cha Simba Sports Club hajabahatika kucheza mchezo wote. Hii ni kutokana na matatizo ambayo aliweza kuyapata ya kufiwa na mwanae. Pole sana Jonas Gerald Mkude. Lakini hii ya juzi Mkude angetakiwa ipo sehemu ya kikosi cha Simba, lakini ndio hivyo aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Ya bwana, hebu dondosha maoni yako, nini haswa Simba wafanye ili waweze kumweka katika nidhamu nzuri mchezaji Jonas Gerald Mkude? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.